Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa Fikratul Muhibbi, karibu katika kipindi chako cha Faksusul Kasas, na leo nitakuletea tukio la ajabu ambalo lilishawahi kutokea mwaka 1925, tukio ambalo limesahaulika katika vichwa vya watu wengi. Ni wachache tu wenye kuifuatilia historia ya nchi ya Zanzibar ndio wanaweza kulikumbuka tukio hili la mwaka 1925. Hakika tukio hili litakushangaza, kwani tukio hili lilikuwa ni la kusisimua na kushangaza ulimwengu. Kiza kilitanda katika mji wa Zanzibar, jambo ambalo lilifanya Zanzibar kupotea katika ramani ya dunia. Ajabu ni kwamba kiza hichi kilitokea mara nne ndani ya mwaka 1925. Hakikubahatika tena kutokea wala hakikuwahi tena kushuhudiwa kiza hichi katika nchi ya Zanzibar na nchi nyingi za Afrika na Uarabuni pia. Kwanza, kabla hatujaingia katika kuitafuta siku hii ama tarehe hii ama mwaka huu wa mwaka 1925, hebu turudi nyuma tujaribu kukitafuta kisa kama hichi. Mnamo mwaka 1913 katika nchi ya South Africa au Afrika ya Kusini kulitokea mgogoro mkubwa katika nchi hiyo, mgogoro ambao ulisababishwa na Waislamu waliokuwa katika nchi hiyo, kwani kutokea karne ya 17 Uislamu ulikuwa tayari umeshaingia katika nchi ya South Africa, na Waislamu wa kwanza waliingia kama watumwa kutoka maeneo ya Malaysia, Indonesia, lakini kutoka maeneo ya Madagascar na magharibi mwa India, na hawa walijulikana kwa jina la Wamalei. Walikuwa ni Waislamu wa madhhabu ya Imamu Shafi'i. Lakini vile vile mwaka 1880 na kuendelea mbele, Waislamu wa maeneo ya India waliingia, ambao hasa walikuwa ni upande wa Imam Abu Hanifa. Je, ni ipi sababu ya kutandakiza hichi ambacho tunakizungumzia leo? Ndugu yangu Muislamu, kiza hiki hakiwezi kusahaulika katika ulimwengu wa historia na ulimwengu wa Waislamu wote, hasa katika nchi ya Zanzibar, nchi ambayo ilibarikiwa ilmu na utulivu wa hali ya juu katika masuala ya kifikihi na masuala mbalimbali. Zanzibar ilikuwa ni kama Misri kwa elimu yake na Madina kwa akhlaki yake. Zanzibar ilipambika na kunawirika na kuwaka nuru ya ajabu, jambo ambalo lilifanya Zanzibar kuwa kitovu cha elimu. Kutokana na mgogoro uliokuwa ukiendelea South Africa baina ya Waislamu wa madhehebu ya Imam Shafi'i, habari hizi zikamfikia Mufti wa Makkah al-Mukarrama, na yeye akamwandikia barua la Habib Ahmed bin Sumaiti ya kumtaka aende South Africa ili kusuluhisha mgogoro. Ndipo Al-Habib Ahmed bin Sumait akamwagizia mwanafunzi wake ya Sheikh Abdullah Bakathiri ili aende katika nchi ya South Africa au Afrika ya Kusini kutaka kuleta usuluhu. Mgogoro huo ulifikiwa mwafaka mnamo tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 1914 na ukapewa jina la usuluhishi wa kamati ya Bakathiri katika msikiti wa Ijumaa hapo Cape Town. Ndipo baadaye watu wa Cape Town, yani South Africa, wakataka kumpatia zawadi ya Sheikh Maalim Abdullah Bakathiri, lakini Maalim Abdullah Bakathiri alikataa na kuambia zawadi hiyo tengezeni madrasa, ambapo madrasa hiyo ikiitwa Madrasa al-Bakathiri, ambapo mpaka leo madrasa hiyo iko. Je, vipi sasa tunaiconnect story hii au tunaunganisha story hii na hili tukio la kuingia katika giza katika nchi ya Zanzibar? Randana nami bado katika historia hii nikupe utamu wa tarehe kama hii, na sasa tumefika pahala pake. Nimekurudisha nyuma katika historia hii nikikuonyesha namna gani wanazuoni wa Zanzibar walivyokuwa wakubwa na kuaminika katika kufutu masala mbalimbali zama hizo.
Mashekhe hawa walikuwa ni tajika katika ulimwengu wa dunia. Mfano wao ilikuwa ni mfano wa mashekhe wa Azhar Sharif Misri, mashekhe wakubwa wakubwa, na hivyo ndivyo ilivyokuwa Zanzibar, yani ilikuwa ni kama Misri kwa nyakati hizo. Zanzibar mwaka 1925 ilikumbwa na giza la ajabu liitwalo Arba, yani magiza manne au viza vinne. Giza la kwanza lilitokea mnamo mwaka 1925 tarehe 9 ya mwezi wa tatu. Giza hili ilikuwa ni kifo cha Maalim Abdallah Bakathiri. Kifo chake kikazua gumzo kubwa katika nchi ya Zanzibar na nje ya nchi ya Zanzibar kutokana na utukufu na elimu ya bwana huyo, jambo ambalo liliacha pengo katika nchi ya Zanzibar, kufanya Zanzibar kuingia doa katika upande wa elimu na wanazuoni. Giza hili lilifuatiwa na giza nene lililofunika magharibi na mashariki mwa nchi ya Zanzibar, lakini giza hili lilifika mpaka nchi ya Komoro. Ni tarehe 7 ya mwezi wa 5 mwaka 1925 sawa na Shawali 13 mwaka 1343, kifo cha mwanazuoni Al-Habib Ahmed bin Sumaiti. Mwanazuoni huyu aliyesababisha Zanzibar kushuka kwa hali moja au nyingine ya kielimu. Giza hili ndio lilikuwa giza kubwa kuliko viza vyote hivi vinne. Sheikh Ahmed bin Sumaiti alisaliwa na Sheikh Abubakar bin Ahmadi, ambaye huyu Abubakar bin Ahmadi alikufa naye miezi miwili tu mbele yake, ambao ilikuwa ni tarehe 23 ya mwezi wa 7 mwaka 1925. Mawali hawa walitangulizana kwa takriban miezi miwili miwili. Lakini giza la mwisho lilikuwa ni Sheikh Ali bin Muhammad al-Mundhir, alikuwa mufti wa madhehebu ya Ibadhi hapo Zanzibar mwaka 1925 mwezi wa 11. Ndugu yangu Muislamu, hakika visa hivi vilikuwa ni tishio kubwa katika ulimwengu wa Kiislamu, lakini ilikuwa ni nuru yenye kuiwasha Zanzibar na miji ya pembeni yake kama vile Afrika ya Mashariki nzima mpaka Komoro. Na hili ndiyo tukio lililokusudia la ajabu lililofunika Zanzibar, ikapelekea kuipoteza katika ramani ya dunia. Ndugu yangu Muislamu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment katika chaneli yako bora ya matangazo ya Fikratul Muhibbi. We katika amani ya Allah Jalla fil ula.